إنما الأعمال بالنيات.
عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله لقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, maisha tunayoishi hapa duniani na taratibu ambazo tunaishi nazo katika maisha yetu haya ya kidunia ndiyo ambayo yatahukumu malipo yetu tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja miongoni mwetu mfumo atakaouchagua wa maisha yake katika hii dunia aelewe na atambue mfumo huo ndio utahukumu ni aina gani ya malipo atayapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman ahsan falahu alhusna waman asaa falahu aljazaa'u alukhra. Hivyo basi atakayefanya vizuri katika mifumo yake ya maisha hapa duniani falahu alhusna ay aljanna, waman asaa, na atakayefanya vibaya mfumo wake wa maisha ukawa sio mzuri anautaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka atakuwa amechagua mwenyewe kuwa na matokeo mabaya pale atakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo aliyotuhusia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo anaisimulia Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu kama inda Tirmidhi, ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Abu Dharr, na wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wasia ambao ni jamia, umekusanya mafanikio ya Muislamu au mafanikio ya mwanadamu katika maisha yake ya dunia na katika maisha ya baada ya maisha ya dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amemuita Abu Dharr akamwambia, ya Aba Dharr, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Maneno haya mafupi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ni maneno jamia, yamekusanya maisha ya mwanadamu ya dunia, lakini na matokeo atakayokwenda kukutana nayo mbele ya Mola wake. Ya Aba Dharr, ondoa wito huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kumuita Abu Dharr. Jalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuita mimi na wewe kila mmoja kwa jina lake, kisha ukafuatia wasia ittaqillaha haythuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote unapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na pale unapofanya makosa, kwa sababu utakosea, tuweni mwanadamu sio maasum, pale unapokosea atbi'il hasana, fuatisha jema ili jema hili likafute baya ulilolifanya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, umekusanya mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam Anatuhusia kaifa nataamalu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala rabbuna, ni namna gani tuamiliane na Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillah haythuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote unapokuwa, fi sirri wal alaniya, katika siri na katika dhahir, katika kazi zako na unapokuwa nyumbani, bali katika maisha yako yote muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, mwanadamu akiishi maisha yake kwa mfumo huu, ikawa ndiyo utaratibu wa maisha yake, bila shaka wallahi amefaulu, amepasi, amefuzu, kama atakuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kipengele cha maisha yake. Ndugu zangu katika imani, na hii ni kwa sababu taqwa Allah, kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kunamzuia mtu na kusema uongo, kunamzuia mtu na kufanya khiana, kunamzuia mtu na kula riba, kunamzuia mtu na kusingizia watu, kunamzuia mtu na kila kitu. Taqwa Allah. Ndio Mtume akaanza na wasia huu, ittaqillah haithuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote unapokuwa, baina yako na nafsi yako, baina yako na watu, baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqillah. Hii ni nukta ya kwanza. Ndio maana pana kisa kimoja. Siku moja Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardah, alipita katika tembea yake akamkuta kijana anachunga wanyama. Fa arada an yakhtabira imanahu wa sidqa, akataka kuijaribu imani yake na kumpima. Akamwambia, ewe kijana, niuzie mbuzi mmoja katika wanyama ulionao. Akamwambia, wanyama hawa si wa kwangu, mimi ni msimamizi tu, mimi ni mchungaji tu. Akamwambia, ukiniuzia utanufaika na pesa, na unaweza ukamwambia mwenye wanyama mmoja amechukuliwa na mbwa mwitu, inawezekana. Akamwambia, kama nitamueleza maneno haya na Allah subhanahu wa ta'ala naye nitamueleza maneno haya. Hii ndiyo almuraqabatu dhatiya, mtu kujichunga mwenyewe. Kweli nina uwezo wa kumuongopea na akanielewa nikanufaika na pesa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala naye hajui, naye nitamuongopea. Ndugu yangu katika imani, tazama katika amana za watu ambazo umepewa jukumu la kuzisimamia. Biashara za watu mathalan, mtu amekuamini, amekupa ofisi yake, unamuogopa Allah kiasi gani? Unakuwa ni mkweli kiasi gani? Huyu ni mwanadamu, unaweza ukamuongopea akaelewa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'lam bi anna Allah yara, hajui mtu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaona na anayadhibiti matendo yetu. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, innama hiya a'malukum, haya ni matendo yenu. Kwa hiyo sisi tunatenda, Allah tabaraka wa taala anafanya kazi ya kutudhibitia, kutukusanyia, kutuwekea matendo yetu. Thumma uwafikum iyaha, kisha mkirudi kwangu na kupeni matendo yenu. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta mazuri ya kumfurahisha amshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekuta ni kinyume chake, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumi yoyote, ailaumu nafsi yake, kwa sababu Allah amewaweka kiraman katibin, ni waadilifu, hawamdhulumi yoyote, hawamwandikii mtu kumuongezea wala kumpunguzia. Innama hiya a'malukum, ni matendo yenu wenyewe, uhsiha lakum, na yakusanya na kutunzieni, thumma uwafikum iyaha, Kisha baadaye nitakurejesheni wenyewe matendo yenu. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta ni khairi basi amshukuru Allah, na atakayekuta kinyume chake ailaumu mwenyewe nafsi yake. Ndugu zangu katika iman, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika siri na katika dhahir. Lakini nukta ya pili katika wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam inatufundisha namna gani tuamiliane na nafsi zetu. Mwanadamu kama mwanadamu lazima utakosea. Wewe sio maasum. Hakuna mwanadamu ambaye ni maasum illa al-anbiya. Manabii peke yao ndio maasumin, lakini wewe na mimi tunakosea. Sasa kama tunakosea tufanye nini? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatupa hal, akatupa ufumbuzi wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Pale unapokosea lile ovu, lile kosa ulilolifanya, haraka fuatisha jema, lile jema litafuta hili ovu. Na hivi ndivyo anavyosema Allah tabaraka wa taala, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema kwa kawaida yanafuta na kuondosha yale yaliyokuwa ni maovu. Ndugu zangu katika iman, madhambi kwa kawaida yanaanza kidogo kidogo. Leo unafanya hili, unaona kawaida, kesho unafanya lile, kesho kutwa lile, hatimaye yanarundikana, inakuwa ni mzigo na ni mlima wa madhambi. Lakini wakati unaanza, nafsi naliona ni dogo, lakini kwa mwanzo inashtuka. Alafu inakuja ile an-nafsul ammaratu bisu, na sheitani naye anaingia, anakupa ujasiri na uwe na roho ngumu. Mara ya kwanza, mara ya pili unazoea. Hatimaye, ala sabili almithal, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanun ila ramadan mukaffiratun lima bainahun idha jtunibatil kaba'ir. Hizi swala tano tunazoswali, kutoka swala mpaka swala nyingine, hapa katikati kuna mengi umefanya, lakini ukiswali kisawasawa unafutiwa yale yaliyokuwa yametangulia hapo. Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, hapa katikati kuna mengi tunafanya, lakini ukihudhuria Ijumaa unaelewa maana ya Ijumaa ukaitumia vizuri, unapata msamaha. Lakini Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, hapa katikati kuna mengi, inapokuja Ramadhani ukaitumia vizuri, inakuwa ni sababu ya kusamehewa, kwa sharti utakapojiepusha na madhambi makubwa. Allah tabaraka wa taala anasema, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayi'atikum, mkijiepusha na kabairu dhunub, yale madhambi makubwa aliyokukatazeni Allah, itakuwa ni sababu ya kusamehewa haya madhambi madogo madogo ambayo ni vigumu sana kwa hakika mtu kujichunga nayo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kuzingatia wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, nukta ya tatu katika wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam umuhimu al-amana. Katika tabia njema ni uaminifu. Hii nayo inakaribia kuwa ni mafkuda, ni tabia iliyokosekana kabisa katika mujtamaa. Lakini katika tabia njema, hubbul khairi lil akharin, kuwapendelea khairi wenzako. Lakini tunaishi hivi sasa katika zama ambazo al-anania, umimi, ubinafsi, kila mmoja anaangalia nafsi nafsi. Hakuna mwenye kumtakia khairi mwenzie illa man rahimallah. Katika tabia njema, qada'u hawaiji nas, kutatua matatizo ya watu, kuwasaidia watu, kuwa na huruma. Ukamuona Muislamu mwenzio ana jambo ukalibeba kama la kwako. Hizi ni katika tabia njema ambazo wallahi zinakwenda zinatoweka. Utajengeka vipi udugu wa Kiislamu pale zitakapopotea tabia kama hizi? Kila mmoja anaangalia nafsi yake. Bali wallahi ndugu zangu, katika mambo yanasikitisha, Si kwa mtu baki labda wa mbali. Haya mambo imefika wakati hata mtu na ndugu yake wa karibu, ndugu yako wa damu, we unaonaje fakhri kuwa unasifika, hali yako ni nzuri, hali ya kuwa watu wanajua kabisa wazazi wako wana hali ngumu ya maisha, ndugu zako wa karibu wana hali ngumu katika maisha, wanahangaika kutafuta vitu vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya uwezo wako kuvitatua. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukitaka Allah kukunjulie riziki yako, ukitaka Allah kuongezee umri, na hii ina maana ya kupata baraka katika umri, unga udugu wako. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimah. Mtume anasema ukipenda Allah kukunjulie riziki yako, Allah abakishe utajo wako, umri mrefu ndugu zangu ni pamoja na kuwa umeshaondoka duniani lakini utajo wako unaendelea. Huu ni umri mwingine baada ya kuwa umetoka duniani. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Ukitaka kuzijua tabia njema, tazama yale mambo ambayo wewe unatamani watu wakufanyie, wafanyie watu. Na kinyume chake, tazama mambo ambayo wewe hupendi watu wakufanyie, usiwafanyie watu. Hii ndiyo tabia njema. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia hotuba yangu, niwakumbushe maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu tabia njema. Tabia njema akijipamba nayo mtu inamnyanyua katika levo za juu za watu wanaosimama usiku wakiswali, za watu ambao wanafunga. Tabia njema. Na katika sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika upeo wa juu wa tabia zilizokuwa njema. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anasema inna min ahabbikum ilay, hakika miongoni mwa watu katika umma wangu ninaowapenda mno, wa aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama, na wale watakao kuwa karibu na mimi siku ya kiyama katika Firdausi al-a'la, katika pepo ya juu ya Firdaus. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahasinukum akhlaqa, ni wale waliojipamba na tabia zilizokuwa njema. Akasema vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-sa'imil qa'im, hakika muumini aliyejipamba na tabia zilizokuwa njema anafikia daraja za watu wanaofunga na kusimama usiku. Ndugu zangu katika imani, wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Abu Dharr, kama nilivyoanza kwa kusema, ondosha jina Abu Dharr, weka jina lako pale. Jalia Mtume anakuita kwa jina lako, anakuhusia mambo haya matatu muhimu: ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Wa sallu ala nabiyyikum alkarim faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum rahimakumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.